Mwanamichezo na mtazamaji wa Mpenja TV anaonekana hapa mwenyekiti wa klabu ya Simba Murtaza Ali Mangungu. Mwenyekiti, heshima yako. Asalamu alaykum.
Salaam.
Hongera.
Vipi?
Bila shaka utakuwa umefunga muda wa kupata futari.
Wewe hujafunga?
Alhamdulillah nimefunga pia.
Ah, basi alhamdulillah.
Mchezo umeuonaje siku ya leo dhidi ya TMA?
Mchezo umeisha na Simba imeshinda, kama una habari. Hiyo ndio habari iliyokuwepo.
Vipi pia kuhusiana na kiwango?
Timu imecheza na imeshinda, kiwango cha nini tena? Timu
Ni hatua inayofuata pia mara baada ya hii mipango pia imekaaje?
haya ni mashindano, kwa hiyo tutasubiri ratiba itakapotoka, tutacheza na timu tutakayopangiwa nayo, hamna shida.
Sawa mwenyekiti, mimi nikurudishe nyuma.
Salamu jamani.
Mwenyekiti, mimi nikurudishe nyuma kuhusiana na kughailisha kwa dabi. Una lolote la kuzungumza kuhusiana na dabi kusogezwa mbele?
Nani ameahirisha?
Bodi ya ligi.
Sasa mnatakiwa muulize bodi ya ligi, usiniulize mimi.
Ukiwa pia kama kiongozi wa klabu ya Simba ambayo ilionyesha
Ngoja nikwambie utaratibu wa kawaida tu kwamba nikiumwa mimi homa huwezi kupewa dawa wewe, mimi nikapona. Kwa hiyo kama hilo jambo wamelitoa bodi ya ligi, nyinyi mnatakiwa muulize bodi ya ligi sababu zilizopelekea kubadilisha mchezo na mambo mengine. Wao ndio ambao wanapanga ratiba, wanasimamia kila kitu. Ukiniuliza maoni yangu mimi siwezi kukupa kwa sababu sio maamuzi yangu.
Lolote kwa wanasimba ambao walifika siku ile ya dabi pengine walipata hasara kwa namna moja ama nyingine.
Ndio sehemu ya mchezo. Lakini taarifa ilitolewa mapema, sisi tulipokea barua mapema kwamba mchezo umeahirishwa. Sasa walioenda kupata taarifa mapema ni bahati mbaya tu.
Barua ya kugailishwa kwa mchezo mliipata mapema asubuhi siku ile ya dabi.
Sasa waulize bodi ya ligi, barua ya kuahirisha mchezo mliitoa saa ngapi?
Wapinzani wenu walipeleka basi pale Bunju.
Siwezi kuwazungumzia wao, wao wanatafuta shari. Hiyo ni shari wanayoitafuta na wataipata watakapokuwa itakuwepo. Tuwaombee heri inshallah.
Inshallah. Asante sana mwenyekiti.
Haya.